Ex wa Juma Jux, Jacky, amefanyiwa mahojiano na Diva the Boss kupitia kipindi cha Lavidavi cha Wasafi FM na akaulizwa kuhusiana na mambo ya ndoa ya Juma Jux na Priscilla. Nataka usikie kile ambacho amekisema.
Congratulations to him.
Jux alikuwa ex wako, I remember.
Yeah.
Relationship yako na Jux ilikuwaje? Just a little bit of ex. Aka mume wa mtu.
Nisingependa sana kuongelea kwa sababu unajua mtu ameshakuwa ameoa sasa hivi.
Just a little bit.
Okay, no offense. Tulikuwa na mahusiano tu mazuri ambayo hayakuwa na shida yoyote, labda niseme hivyo. Lakini ilitokea separation kwa sababu mimi nilipatwa na matatizo yangu na yeye akabaki, basi ikawa hiyo separation yetu ilichangiwa na tatizo hilo.
Uliumia after that separation?
Nadhani mimi actually I was the one who asked him to move on.
Okay.
Yes, kwa sababu nilijua I'm gonna spend a lot of time. Naomba kidogo hapa niongee kwa Kiswahili kwa sababu kuna watu wengi ambao watakuwa hawaelewi ninachokisema. Kulingana na mambo yaliyokuwa amenipata, mimi ndo nilikuwa ni mmoja wapo ambaye nilimuomba yeye to move on, to move forward. Aendelee tu na maisha mengine. Kama ilipangwa basi tutakuja kukutana na maisha mengine. Na kama haikupangwa basi kila mtu ataendelea hivyo. Yeah.
Alichukuliaje after you telling him that inabidi move on, I have problems, niko hapa, I'm gonna be here for a long time?
I believe it wasn't easy for both of us. Lakini there was no choice kwa sababu there was a barrier between. Tayari yeye yupo huku na mimi sipo, na maisha yanatakiwa yaendelee.
Kweli.
Yeah, na hicho kitu nadhani nimeshawahi kukiongelea mahali ama nishawahi kuandika barua mahali nikasema yeah. Kwa hiyo nadhani it was hard kwa muda ule. Lakini baada ya pale maisha yaliendelea na everyone is happy. That's what matters most.
Alikuinvite kwenye harusi yake?
Hatukuwa kwenye mazingira ya kualikana kwenye harusi. Alafu okay, mimi I'm a person ambaye I'm happy nikiwa mtu niliachana naye au tulitengana na nikaona they are doing good. You understand? Kwa hiyo not only to him, hata angekuwa ni ex wangu mwingine yoyote. Yeah, huwa nakuwa na furaha sana nikiona mtu is up to something good. Kwa hiyo mimi na yeye hatukuwa kwenye mazingira ya kualikana. Yeah, kwa sababu hatuna mawasiliano. Hatujawahi kusema we are friends, labda tunakutana, tuko kwenye mazingira ambayo tunaonanaga anaweza kanialika, no. Yeah. Lakini I'm happy for him. Yeah.
Ulimtumia message labda kumwambia congratulations umeoa?
Oh my goodness, utamtumia mtu message sasa unamtumia kwenye mazingira. Mimi sina namba yake na message.
Yeah, direct message, ndo the place to be.
Direct message.
People slide in the DM lately. No more messages, WhatsApp nini. You slide in the DM. Everything happening in the DM.
Diva, unataka nitukane na Nigeria mimi sitaki.
Wangeanza kusema kwanza. In case tunaita in-laws wetu wa Nigeria.
Mimi sitaki tutukane na our in-laws.
In-laws, Jacky here. Tena Jacky ni ex wa Jux.
No.
Na yes, she is very very beautiful. Najua wataongea, jamani, beautiful ex. Kwa so far right now ni kitu gani ambacho unamuishi?
Mimi I wish him all the happiness. Ndoa ni jambo kubwa sana maishani so far, you know? Na yani kikubwa tunachoangalia ni happiness na milestone. Umenielewa? Kwa hiyo since ni jambo jema, mimi I'm wishing him all the best. Na since then hata tulipokuwa tumetengana pia I wished him all the best. I wanted the best for him. You know, sio kana kwamba mimi nilipatwa na shida au nilipatwa na matatizo basi mambo yote yasimame, nchi isimame kwa ajili yangu. No, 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 no. I'm not that kind of person, you know. Like mimi hata tukiwa kwenye mahusiano na mtu yoyote yani, bado you have your freedom kwenye hayo mahusiano to be yourself, to do what makes you happy.
So huyo ni Jacky akiwa anaeleza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa Juma Jux, ex wake kufunga ndoa. Anasema kumbe yeye ndiye ambaye alimwambia kipindi kile amepata matatizo ya kuwekwa jela kule China, alimwambia Juma Jux kwamba aendelee na maisha yake kwa sababu anaona atatumia muda mwingi sana kudili na hayo mambo yake akiwa gerezani na pengine hataki kumpotezea muda Juma Jux.
So Jux hakumwacha, ila Jacky ndiye ambaye alitaka waachane. Anyway, niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.